Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki, nafasi ya kuweza kufahamu maswala ambayo yameweza kutikisa katika juma hili. Juma hili tutajikita kuangazia maswala ya ardhi, na kubwa zaidi ambalo limeonekana kuvuta hisia za wengi ni hatua ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuahidi ya kwamba itapeleka bungeni mswada wa sheria ili sasa kuwabana wenye nyumba kuacha kuwashinikiza wapangaji kulipa kodi za kuanzia miezi 6 hadi mwaka mmoja. Na sasa kunakuwa na uhuru wa mtu kulipa kila mwezi, huku tu ikitakiwa kuweka dhamana ya miezi 3. Naitwa Nurdin Selemani. Studio tumemwalika waziri mwenye dhamana ya ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, William Lukuvi. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, tuanzie kwenye hili ambalo watu wengi wamelipokea kwa furaha kubwa. Na wakati bunge likiahirishwa siku ya Ijumaa, wakati wa kipindi cha maswali na majibu, naibu waziri Angeline Mabula alizungumzia hili. Kwa nini mmeamua sasa kuja na uamuzi huu wa kuonekana kumfanya yule mpangaji apumue kidogo?
Ndugu mtangazaji, kwanza jambo lenyewe ni kubwa zaidi kuliko hicho kipengele kimoja. Kama tunavyojua sisi tunashughulika vile vile na makazi na nyumba, lakini na biashara hii ya real estate imeboom katika Tanzania. Tanzania sasa biashara hii ya majengo na upangishaji na biashara kama hizo zimekuwa kubwa sana, lakini hazina udhibiti. Kwa hiyo kinachofanyika pale wizarani ambacho tumekifanyia utafiti sana, tumeshirikiana na wenzetu wataalamu wa Benki Kuu na wengine, tumetuma wataalamu wetu sehemu mbalimbali, tunatengeneza mamlaka ya udhibiti wa sekta hii ya real estate. Kwa hiyo tuna mamlaka, tutataka tupeleke mswada wa sheria ya kutengeneza Real Estate Regulatory Authority, yani mamlaka ya udhibiti wa masuala haya yanayohusiana na masuala yote haya ya majengo na ardhi na masuala kama haya. Lakini ndani ya mswada huu hicho ni kipengele kimoja tu. Lakini viko vipengele vingi. Tunataka masuala haya ya real estate serikali tuyajue, tuyafuatilie, tuyaregulate kama wanavyofanya wenzetu wengine. Serikali inapoteza sana mapato, lakini hata takwimu zenyewe hatuzijui, lakini pia hawako hata hawa wenyewe wanaoshiriki katika hii biashara ya majengo hawako coordinated. Sisi tumeshaiwezesha sekta hii kwa sheria nyingine zilizotangulia. Kwa mfano, tulipotengeneza sheria ya mortgage finance, tumetunga na sheria ambayo inaruhusu sasa Tanzania kwa watu kupata hati ya kumiliki kwenye vipande vya nyumba, yani gorofa, apartment. Zamani ilikuwa hati zinatolewa kwenye ardhi, yani umilikaji ulikuwa unatolewa kwenye ardhi tu. Lakini leo unaweza ukajenga apartment. Kama unataka kuishi Upanga, unaweza kuishi Upanga leo, haijajaa. Kama unataka kuishi Masaki, unaweza kuishi Masaki leo, haijajaa. Kwa sababu unaweza kununua apartment na ukapata hati miliki sawa na ile hati miliki ya mtu ambaye amepata chini ya ardhi. Kwa hiyo tumeshawezesha yote hayo kwamba wawekezaji wote wanaoingia kwenye sekta hii ya majengo sisi tumesharahisisha. Sasa tumekwenda zaidi, tumefikiria kwamba lakini hatuna chombo cha kuwaunganisha ili angalau sekta hii iweze kutoa ajira, na inatoa ajira, lakini haiko coordinated. Ukiniuliza mimi kama waziri siwezi kujua inatoa mchango gani katika pato la taifa, si rahisi sana kujua. Kwa hiyo tunatunga sheria ya Real Estate Regulatory Authority, hiyo ndio kubwa. Sasa ndani yake kuna kipengele kwanza, tunataka kusajili hawa wanaojiita madalali au real estate agents, duniani wanawaita hivyo. Tuna madalali kila kona, kila watu wameweka ofisi kwenye miti, barabarani. Hao ndio wanaoibia watu sana. Unaweza kukuta wewe una nyumba yako unapangisha shilingi 100,000, lakini anapeleka 200,000. Tunayo mifano hai, wanafunzi wanashindwa. Lakini pia tumegundua wewe unaajiriwa leo. Kwa kawaida unaweza kuanza kazi hujapata hata advance, lakini unataka nyumba ya kuishi iko, lakini unaambiwa na dalali kwamba lazima ulipe miezi 12. Unatoa wapi? Hivi nani huyo benki atakaye kuamini wewe kukupa mkopo wa miezi 12 na hata hujathibitishwa kazini? Kwa hiyo, kwa sababu nia ya serikali ya awamu ya 5 ni kupunguza gharama kwa wananchi. Sasa gharama nyingine kama hizi za maisha zimewekwa kwa makusudi kwa kuwaonea watu.
Sasa malengo ya sheria hii ni kuwapunguzia mzigo na kuwapunguzia gharama za maisha. Kwa hiyo ndani ya sheria hiyo tutaweka utaratibu ambao si wa lazima, utaratibu wa sheria kwamba mpangaji yoyote asikatazwe kulipa kodi ya mwezi mmoja.
Okay.
Na isiwe lazima kama sasa, manake sasa hivi ni lazima kwamba ukiingia miezi 6 au miezi 12. Tunachosema anapoingia mara ya kwanza aweke amana ya funguo kama miezi 3, ili lolote likitokea au akipata kazi mahali pengine akitimuka au likitokea, basi na wewe mwenye nyumba awe na kinga. Lakini hiyo kinga inawekwa mara moja katika mkataba. Ukiingia leo unaweka kinga miezi 3, lakini baada ya hapo unaweza kulipa mwezi kulingana, yani mpangaji aruhusiwe kuweka mkataba na mwenye nyumba kwa kiasi chochote kuanzia mwezi mmoja hata kama ni mwaka mmoja, lakini lazima aruhusiwe kulipa. Na tunakwenda zaidi, hii habari ya kila nyumba kulipa kwa dola hatuitaki pia, kwa sababu nyumba nyingine hata watu wameweka kwa dola kwamba lazima hii nyumba dola 3,000, dola 5,000. Kwa nini? Na sisi tuna shilingi hapa. Kwa hiyo hilo tunalifanya kwenye sheria, na ningependa kama kuna Watanzania wanazoea mpaka wakamatwe na sheria, wasikie tu kama waziri nawaambia, kwa kweli serikali haipendi, na kwa kweli mimi kama waziri wa sekta hii ya nyumba sipendi mchezo huu uendelee. Kwa hiyo wale ambao wanafikiri wanaweza kuanza, waanze tu, kwa sababu sheria itakuja. Waanze kuona hayo mazoea kwamba kwa kweli serikali haipendi kuwalazimisha wananchi maskini, hasa wanyonge wanaoanza kazi mapema au wanaotaka kuishi katika maeneo fulani fulani, wazuiliwe tu kwa kikwazo kwamba lazima wadundulize walipe miezi 12. Hapana. Tengenezeni mikataba mizuri itakayowalinda wenye nyumba, ili angalau labda msipoteze mapato yenu, labda kwa hofu kwamba mnataka garanti fulani ili huyu mpangaji labda akitoroka au akifanya nini muweze kupata hela zenu. Lakini ningependa kuanzia sasa watu wote wanaopangisha nyumba, ziwe taasisi au watu binafsi, wasilazimishe watu kulipa kwa mwaka mmoja, miaka 3, miaka 6, miezi 6. Hapana. Mtu aruhusiwe kulipa hata kama mwezi mmoja, kwa sababu kuna watu wanakuja hapa mjini ana contract ya miezi 2, akae wapi? Kwenye mti. Sasa wewe unataka akae miezi 6 wakati contract yake ya kukaa Dar es Salaam ni miezi 2.
Tunasubiri mswada wa sheria uende bungeni, lakini umegusia madalali. Moja ya watu ambao wamekuwa wakitajwa kama sehemu ya kuongeza bei za pango ni hawa madalali. Mnawafanyaje? Mtawabana kwa njia ipi? Kuwafanya na wenyewe walipe kodi ama kuwaondoa kabisa? Kwa sababu kuna wengine wanasema wanarahisisha pia upatikanaji wa labda vyumba na hata viwanja wakati mwingine.
Real estate agents duniani kote wako, huwezi kuwaondoa. Lakini nchi hii imekuwa holela kwamba kila mtu anaweza kufanya kazi hiyo. Yaani mtu ukimuuliza unafanya kazi gani kwa haraka haraka anaweza kuambia mimi ni real estate agent au dalali, angalau aonekane ana kazi hivi. Alafu ukienda wapi, nenda mahali fulani utakuta ofisi, nimeweka kibao kwenye mti na simu, yani simu yake ile ndio ofisi. Hawa wote hawalipi kodi. Lakini wanafanya transactions za ajabu. Mtu anauza, anaweza kupata siku moja akauza kiwanja kwa shilingi hata bilioni 1. Umeelewa? Yule anayenunua analipa kodi, capital gain. Lakini huyu aliyefanya transaction wanachaji 10%. Hawa wote unaowaona akina Yono, akina nani, wote wana madalali wapiga piga mnada, wao wanachaji 10% ya kile wanachokipata. Sisi tunataka kujua isiwe issue tu ya yule mtu anayeuza na kununua ndio analipa capital gain. Tunataka na hawa 10% na yenyewe iingie kwenye EFD.
Okay.
Yaani mtu kama Yono yule akiuza ile nyumba, shika yule akimpa pesa zile, tunataka Yono mapato atakayolipwa na TRA ile transaction moja ipitie kwenye EFD tuone kama hatutapata pesa. Matokeo yake ni kwamba watu wanafanya transaction nyingi sana, madalali, sizungumzi Yono, Yono ni organized na amesajiliwa, lakini wako watu wengi madalali. Kwa hiyo mswada huu utaweka sifa, nani ahusishwe au nani anastahili na kwa sifa zipi mpaka mtu apate hati ya usajili wa kuwa dalali. Baada hapo taratibu nyingine za ulipaji wa kodi na ofisi na nini na taasisi nyingine zitamfuatilia. Kwa hiyo tunaweka sheria itakayoweka sifa za mtu kuwa dalali na majukumu yake. Tunaweka sifa.
Lakini sasa hivi hatuna sifa maalum. Tunao madalali waliosajiliwa na Mahakama Kuu, wako madalali waliosajiliwa na mabaraza ya ardhi, wapo tu, lakini kwa kweli hatuna sifa maalum nchi hii ya hawa real estate agents au madalali, wakati sehemu nyingine. Lakini pia tumeanza kuzungumza na taasisi fulani fulani ili hata wataalamu waliosoma fani nyingine kuwe na fani nyingine, kozi fulani fulani za kufundisha. Maana real estate agents nayo sio kwamba ni swala tu unaweza kuwa na kalamu na notebook au ukawa na simu unaweza kufanya. Angalau mahali fulani wafundishwe ABC ili hata vijana wetu waliosoma wana degree nyingine waweze kujua namna gani wanaweza kujiingiza kwenye hii biashara. Kwa hiyo lengo letu tunataka hawa watu wawe na sifa maalum, wapatikane. Kuna wanafunzi wengi wamekuja kuripoti kwangu. Wamelipa fedha kwa fulani, kwenda baada ya siku mbili hawapati. Mtu ananadi nyumba lakini mwenye nyumba hana habari. Yaani anaweza akawa ameshazungumza na amesikia sikia hivi, akachukua pesa zako zote na makaratasi na kila kitu, lakini nyumba yenyewe kuja kuipata hakuna. Au unakwenda kwa mwenye nyumba, ukikaa hivi unaona majirani zako wanalipa shilingi 30,000 30,000. Lakini wewe dalali umempa 100,000 moja. Ukitaka akurudishie chenji humpati. Kwa hiyo kumekuwa na udanganyifu mkubwa sana na watu wamedhulumiwa sana juu ya hii. Na mimi kwenye sekta ya ardhi, watu hawa madalali ambao sio waaminifu ndio wamesababisha maumivu kwa watu wengi sana. Ndio wanaoshirikiana na watu wangu kuhamisha nyaraka na kutengeneza hati feki na hivi viwanja na hivi. Mambo haya yamekuwa mengi sana katika sekta ya ardhi na nyumba. Kwa hiyo dawa yake tumefikiri lazima tutunge sheria ya ambayo kila mtu atacomply. Itaregulate hao madalali, itaweka sifa, watalipa kodi, TRA watawajua na kila mtu atajua. Na kila mtu atajua kwamba dalali ana sifa gani na nani na nani dalali, na tutatengeneza na passbook inayoonyesha orodha yote ya madalali katika Tanzania na kazi zao wanafanyia wapi. Na sisi wizara tutawasimamia kupitia hiyo mamlaka.
Mheshimiwa Waziri, moja ya vitu ambavyo hapo hapo kwenye swala zima la pango, kama serikali kwenye hii sheria mtaweka viwango kwamba labda kwa hadhi ya nyumba fulani iwe hivi, kwa sababu kuna swala zima ambalo mmezungumzia la mapato. Na je, haya mapato sasa mnaamini watachangia vipi? Kama mimi nina nyumba yangu na nyie hamjui kama napangisha kwa kiwango kipi, inakuwaje rahisi kwenu nyie kuweza kupata lolote?
Kwa kweli biashara ni huria, na mara nyingi watu hupenda kuchagua nyumba kulingana na kipato chake. Na kwa sababu soko ndo litadetermine bei, tungeacha hilo liende lenyewe. Lakini sisi katika huo mswada, kwa sababu tunafanya vile vile masuala haya ya kielektroniki, tunataka kuanzisha daftari passbook ambayo tutakuwa vile vile tunaorodhesha majengo yote. Tunataka tuwe systematically kidogo, kwa sababu leo mimi siwezi kujua, hata mamlaka hizi za kusimamia miji haziwezi kujua zina majengo kiasi gani. Tukitaka hata kukusanya kodi ya majengo lazima tuanze kuhesabu upya. Wakati sisi serikali ndio tunatakiwa kutoa vibali vya ujenzi. Kwa hiyo tunataka kutengeneza passbook. Hiyo mamlaka itasimamia uratibu na kujua tuna majengo mangapi. Kwa hiyo tutasimamia sasa sheria kuhakikisha kwamba majengo hayajengwi na yanakuwa coordinated. Jengo likijengwa mahali fulani, likikamilika kuanzia vibali, michoro linaingizwa kwenye hiyo passbook, kwenye hiyo daftari, ili angalau hata pale kwenye center, kwenye mamlaka, watu wanajua leo tuna majengo ya aina fulani katika nchi hii. Majengo ya kiwango fulani, ya madaraja fulani, au tuna vyumba, tuna nyumba za kupangisha kiasi fulani, tuna hoteli kiasi fulani. Tunahitaji kuwa na organize na kuwa na data namna hiyo, ili angalau tuweze kupredict hata kodi yetu tunaweza tukakusanya kiasi gani. Tunataka hata kodi zile ziwe ni wajibu wa kila mtu, kwa sababu atajua tunatambua kwamba ana jengo la ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo katika mamlaka hiyo tutawapa kazi vile vile ya kurejista na kujua majengo tulionayo katika nchi hii. Kwa hiyo biashara ya upangishaji sisi hatutapanga bei, lakini bei zitajiregulate lenyewe. Leo kwa mfano watu walikuwa wanapangisha pale mjini maofisi, nenda kaulize, kila ofisi sasa hivi mnapatana. Zamani ilikuwa square mita moja sijui dola elfu ngapi, sijui. Leo hata dola 200 katikati ya mji unaweza kupata. Kwa hiyo tungependa biashara hii ijiregulate, lakini si kuna mikataba. Sisi tutaangalia ile mikataba. Na ile mikataba sasa TRA wataitumia hiyo mikataba, na sisi tutaangalia hiyo mikataba, na yule mtu wakati real estate agent ambaye ndi mtu wakati anaunganisha kati ya mpangaji na mwenye nyumba, mikataba yao tutaiona wazi. Kwa hiyo tutajua huyu Real estate agent kodi yetu ni ngapi, na huyu aliyepangisha kodi yetu kiasi gani? Tunapoteza mapato mengi sana kwenye real estate na masuala haya yanayofanywa chini ya madalali, kwa sababu hatuwajui, hatuwaregister na wala hawana sifa, hawana ofisi, hatuwezi kuwafuatilia. Kwa hiyo kwa sababu hizo zote tumeamua sasa kuanzisha, kupeleka, ni kweli tunapeleka sheria, mswada wa sheria tumeshaufikisha mahali mbali kidogo, tumeufanyia kazi karibu mwaka mzima.
Okay.
Hivi tunasema kwa sababu tumeshaufanyia kazi sana. Lingekuwa ni jambo ambalo silijui nisingeweza kujikomiti hapa, maana nitadaiwa baadaye. Kwa sasa imeshafika mahali sasa tumeshatoa hata kwenye, na tumeshashirikisha wadau wengi, na mimi pale wizarani na wataalamu wengi sana. Moja ya mtaalamu mkubwa ni naibu katibu mkuu wangu, ameshughulika sana, yeye ni Valwa, mambo haya anayajua, na wataalamu wengi sana tumeajiri kutoka chuo cha ardhi, lakini tumeshirikiana na chuo cha ardhi na wataalamu mbalimbali, nimesema na wataalamu wa Benki Kuu. Kwa hiyo mswada huu unakuja, lakini wenye nia njema. Tunataka hata watu wote hawa wanaoshiriki katika masuala ya real estate wawe coordinated, ili biashara hii ya real estate iwe rasmi, irasimishwe zaidi, isionekane tu mtu anatamani tamani hivi, irasimishwe zaidi, ili na wenyewe real estate agent wajue kwamba tuna ulinzi wa serikali, tuna ulinzi wa sheria, na wenyewe wanaipenda hiyo, kwa sababu duniani kote real estate inalindwa na sheria.
Okay.
Lakini hapa masuala ya real estate hayana sheria. Kwa hiyo tuna watu, tuna National Housing.
Kwa hiyo sasa
Sisi yule tumempa status ya master developer kwa sababu tulikuwa tumezoea tu National Housing ndio ana jukumu pekee la kuhudumia wananchi kwa masuala ya nyumba, kuuza na kupangisha. Lakini leo wametokea wengi, watu binafsi wana capacity kubwa wanafanya jambo hilo. Lakini hata wenyewe hawajui wanashindana na nani. Hawajui nani na nani anafanya biashara hii. Kuna mwingine anaanza leo, ananunua vyumba viwili, anajenga, anafilisika, anaondoka, hatumjui. Kwa hiyo tunataka na wenyewe wapate ulinzi wa serikali kwa mujibu wa sheria. Tupate kodi, tuwatambue na wenyewe wapate hadhi kwamba watambulike kwamba kumbe shughuli wanazofanya ni rasmi. Wengine hawajiamini, na wengine wawekezaji hata kutoka nje hawajui kwamba Tanzania kuna fursa ya kuingia kwenye biashara ya real estate. Sheria zinasemaje za Tanzania? Tutalindwa namna gani? Tutapelekaje pesa zetu? Tutachukuaje faida yetu kama wengine wanaofanya? Dubai ile imejengwa sio kwa fedha ya wale watu. Duniani kote watu wanakwenda kujenga Dubai kwa sababu ya sheria zao. Kwa hiyo tumetuma hata watu Dubai wamejifunza. Kwa hiyo tunataka kujenga chombo kikubwa ambacho kitasaidia kuratibu shughuli nzima hii ya real estate.
Waziri, turudi kwenye moja ya vitu ambavyo watu wamekuwa wakipata machungu ni bomoa bomoa. Wewe tuliona ulifanya kwa mfano, ulibomoa nyumba yako kule Ismani kule Iringa kupisha ujenzi wa barabara. Hizi bomoa bomoa zitaendelea na zitaendelea kwa mwelekeo upi ili wananchi waelewe, na kwa sababu vingi vinafanyika kwa mujibu wa sheria, na juzi tulisikia hapa majuzi tu rais akisema TANESCO pia na yenyewe inatakiwa ibomolewe kwa sababu ya kupisha ile interchange
Bomoa hizi zitakoma tu watu wakifuata sheria. Kwa mfano sisi kwenye mambo ya mipango miji, tungependa wananchi wanaotaka kujenga nyumba kwenye miji yoyote ile wafuate sheria. Ujenzi kwanza, mtu ahakikishe kwamba anapojenga kwa mujibu wa sheria ana kiwanja kilichopangwa na kupimwa ambacho amekipata kihalali. Baada ya hapo sasa unachora mchoro unaopeleka mamlaka ya halmashauri ya mji au manispaa jiji pale mahali kwenye wilaya unapojenga. Watu wanapitia mchoro wako umekaa sawasawa kulingana na mahitaji ya ujenzi, yani ile pattern waliopanga wenye mji wao. Manispaa hizi huwa zinapanga kwamba sio kwa sababu wewe umepata hela za magendo leo unataka kujenga ghorofa 10 mahali popote, hairuhusiwi. Kwa hiyo lazima uende ukaulize kwenye eneo hili mimi nastahili kujenga jengo la namna gani, kwa sababu miongozo ipo kwenye idara za mipango miji. Kwa hiyo lazima ujenge nyumba na mchoro ambao unaendana na eneo lile.
na eneo hilo.
Lakini pia hata ujazo, unaweza kuwa na kiwanja cha square mita 100 lakini hujengi square mita 100. Lazima nyumba yako ipate mahali pa kupumua. Wataalamu wakufahamishe kwamba mchoro wako waupitie, waone kwamba mchoro wako umechorwa vizuri kulingana na size ya kiwanja. Then unaomba kibali cha ujenzi. Sasa hapo kibali cha ujenzi kuna kamati za mipango miji za kila halmashauri zina madiwani ndani yake. Hilo tunaliangalia kidogo kwa sababu linachelewesha. Sehemu nyingine watu wanachukua miezi 6 kupata kibali.
Na sehemu nyingine watu wanaangalia nani yule. Kama ni mfanyabiashara basi wanasema wamfate kidogo, wamchungulie kidogo, awawezeshe kidogo kikao. Hiyo tunaona inachelewesha hasa kwa wawekezaji. Kwa hilo tunaliangalia kidogo tuone namna gani itarahisisha angalau watu wakiomba kibali cha ujenzi wapate chini ya mwezi mmoja. Sio kama sasa inategemea. Kuna wengine mwaka wanalalamika, wengine miezi 6, kutokana na ile bureaucracy tuliyoiweka ya madiwani. Na wakati mwingine kama hakuna pesa, sehemu nyingine wamedimandi, wamediriki hata kuomba fedha wawezeshwe na yule wanayokwenda anayeomba kibali. Na wengine wamedai waende kwenye site. Hawa madiwani hawa waliochaguliwa wanataka kwenda kwenye site kuangalia huyu anayejenga, wanakwenda kuangalia nini? Kwa hiyo kuna mambo tutayarekebisha hayo. Kwa hiyo baada ukipata kibali cha ujenzi sasa unaajiri contractor. Na contractor unayemweka ni yule anayetambulika. Ili angalau kwa faida yako kwamba jengo linaweza likajengwa substandard. Alafu ukamtafuta mtu umuone, utamtafutia mfukoni. Kwa yote haya yakifatwa, miji yetu itapendeza. Sasa kwa watu wanaofuata sheria za namna hii, hata siku moja hawatasikia bomoa bomoa. Bomoa bomoa hii itaendelea kwa sababu kuna watu ambao wamezoea kuvunja sheria na ziko sheria nyingi. Kwa mfano, sisi kwenye maeneo ya ujenzi ya kawaida nimeshaagiza kwamba halmashauri zisivunje nyumba za watu waliojenga kwenye squatter, kwenye maeneo ambayo hayaingiliwi na sheria nyingine. Maeneo ambayo sio hatarishi wasivunje. Tumeanzisha program rasmi ya urasimishaji. Hivi sasa kila mahali tumeruhusu viongozi wa mitaa na kila halmashauri iendeshe zoezi la urasimishaji ili watu ambao walijikuta wamejenga kwenye maeneo ambayo hayajapangwa na kupimwa wapate fursa wenyewe, wapange lile eneo lao, wapate a common facilities, utilities, waweze kupata huduma katika maeneo, wapate barabara wao wenyewe, wapate maeneo ya kupitisha nguzo za umeme, maji na hivi, maeneo ya kujenga shule kwa mujibu wa sera. Unajua kila mtaa lazima tuwe na zahanati. Wenyewe wataprovide, watalipana fidia wenyewe, kila mtaa upate maeneo ya huduma. Na sisi tumeruhusu kwamba watu kama hao wakishaji organize, wakikubali wachangie gharama wenyewe, lakini mwisho wa yote tutawapa hati. Kwa hiyo urasimishaji tunaufanya hivi sasa, na ningeomba Watanzania wote wachangamkie jambo hili. Watu ambao wamejenga nyumba lakini hawana hati, serikali imekubali kuwapa hati, lakini washirikiane wenyewe, wachangie gharama kwa kutumia halmashauri au kwa makampuni binafsi ambayo tumeyasajili ya upangaji na upimaji, ili angalau waweze kurasimishwa, nyumba zao zipate hadhi, wapewe hati na waweze kushiriki katika ulipaji wa kodi za ardhi kama Watanzania wengi. Kwa hiyo sisi tunasema bomoa bomoa hii ili ikome, lazima kila mtu afuate sheria.
Ni watu kufuata sheria.
Sasa kuna watu wanajenga kwenye kando kando ya barabara. Kama mimi niliwahi kujenga huko ulikouliza Idodi. Nilipotaka kujenga, wananchi waliona kwa heshima ya mbunge tumpe kiwanja mbele ya barabara, niwe naonekane kidogo, mbunge tena hawezi kukaa mbali na barabara.
Huo unaonekana.
Kumbe wakawa wamenichomeka barabarani pale. Mimi sikuangalia, nilikuwa naona tu barabara, lakini kumbe mita ziko karibu.
Sehemu ni mbaya.
Na mimi nikajisikia raha kwamba nawekeza barabarani, kila mtu akipita ni barabara ya utalii ile, anaona nyumba ya mbunge ya mfano.
Ananiona.
Lakini kumbe nimechomekewa, lakini ndio maana imevunjwa. Kwa hiyo lazima kila mtu afuate sheria kabla hujajenga.
Sheria.
Ukifata mlolongo wa vibali vyote, utafika mahali kule manispaa watakukatalia. Watasema hapa hatukupi kibali kwa sababu uko kwenye hifadhi ya barabara. Hapa hatukupi kibali kwa sababu uko kwenye maeneo hatarishi yanapingwa na sheria ya mazingira.
Okay.
Wanaopambana na haya wakati mwingine ni wale, unaweza kuwa ulipata hati, lakini kupata hati sio suluhisho wala sio, yani sio kibali cha ujenzi. Kuna watu wanasema mimi nina hati ya serikali nilishajenga. Sawa, unaweza kuwa na hati sawa, lakini ulipata kibali cha kujenga?
Kwa hiyo
Maana sasa hivi sisi tunatoa hati hata wanaotaka viwanja vya makaburi. Kuna watu wamebuku makaburi hata Kinondoni wana title deed. Kwa hiyo sio kwamba kila kipande cha ardhi ambacho umemilikishwa kwa hati basi unaweza kujenga chochote. Kaulize watu wa manispaa au watu wa halmashauri matumizi yake ni nini, au soma kwenye hati. Lakini pia unapotaka kuanza hiyo shughuli yenyewe hata iliyoruhusiwa kwenye hati, kaombe kibali. Pengine kuna sheria nyingine inayozuia ujenzi huo unaotaka, watakwambia. Kwa hiyo usiingie hasara ya kwenda kujenga jenga tu kila mahali.
Bila kufuata.
Matokeo yake ndio hayo, utapambana na sheria ya mazingira, utaambiwa bondeni, utaambiwa uko barabarani. Fateni sheria.
Naam, tumekuwa katika Mizani ya Wiki na Waziri William Lukuvi ametupa darasa tosha kabisa kuhusiana na sheria inayokuja ambayo inatajwa kwa wengi inaweza ikawa ni mwarobaini wa wale ambao walikuwa wakishinikizwa kulipa pango la miezi 6 hadi mwaka mmoja. Lakini amebainisha kuhusiana na bomoa bomoa. Ukitaka kuepuka bomoa bomoa, fuata sheria na taratibu. Ukipata hati, angalia pia kuhusiana na kibali. Je, hilo eneo linastahili kujengwa? Inawezekana umepewa eneo la makaburi, ukataka kwenda kujenga nyumba, hiyo itakuwa ni shida. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuzungumza nasi hii leo.
Mimi nakushukuru sana, nashukuru vile vile kwa nafasi mlionipa Azam TV, lakini nawashukuru sana Watanzania wanaonisikiliza. Na leo kwa sababu thimu yako na hamu yako ilikuwa juu ya wapangaji na wapangishaji, basi hao wapangishaji mimi nafikiri kwa uungwana wa Watanzania tumezoea kutekeleza bila shuruti. Sisi kama serikali, sisi kama wizara tumeshakubali na tumeshaamua kwamba kwa kweli haipendezi kuwaumiza Watanzania, kuwatoza kodi zaidi ya miezi 6 au miezi 12 kwa lazima. Kama wanaona kwamba si lazima wasubiri sheria, mimi nafikiri wange comply tu kuanzia sasa. Na Watanzania wote wanaotaka kupanga wajue sisi kama serikali tutawasimamia ili angalau mtu aruhusiwe kuishi katika nyumba yoyote anayetaka, ili mradi tu anamudu gharama za kulipa kwa kodi ya mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu chini ya mkataba wa makubaliano na mpangishaji.
Naam, ni maneno anayomalizia Waziri William Lukuvi ambaye tumekuwa naye katika Mizani ya Wiki hii leo. Naitwa Nurdin Selemani. Shukran kwa wale wote ambao wamehusika katika uandaaji wa kipindi hiki. Tukutane tena juma lijalo katika Mizani ya Wiki nyingine. Sasa naamini hata wewe roho yako imekuwa kwatu kwenye masuala ya pango la upangishaji na upangaji. Kwa heri kwa leo.